Unaona? Kwa hiyo huku nasema huku ni kwa kujitolea, lakini nako kuna kazi ya vilema. Unakuta watu wamejikunja, unaambia bwana, hapana, kiungo kisiwe hivyo, usitembee umekunja mguu namna, haifai ndugu yangu. Huo mwingine teremsha, anakuambia hapana, nitaanguka. Ambia hapana, polepole teremsha. Huku ipo kazi, huku ipo kazi ya kuwafanya watu sasa wakubali kuhama A kwenda B. Kazi ipo, kazi ambayo kama hatukuelezana hivi, mimi nafikiri hata mwanzo itakuwa hatujaanza kuifanya hiyo kazi, lakini angalau kidogo tukielewa, basi tunapo pa kuanzia. Sasa hili ni muhimu sana kulielewa. Sisi tunawashughulikia watu waliokubali kwamba wao wanataka kufuata mafundisho ya dini ya Kiislamu, lakini watu wanayo mazoea, watu wanazo tabia zao, kuna mambo chungu mzima ambayo watu wanayo, tunayo sisi watu. Sasa kutufanya angalau tuwe na mwelekeo mmoja, kazi kubwa. Waila wewe kama unaenda mbele tu unakwenda mbele, mnakuja ndio utakapokuja ugeuka namna ile, la haula, uko peke yako. Kwa hiyo pana kazi hapa, na tuelewe ya kwamba kwa vyovyote vile kijumuiya, vyovyote vile, kila mtu afikiri mwenyewe. Mada yangu mimi nikimaliza, kila mtu aendelee mwenyewe kufikiri. Hapatafaa hapa masuala ya malipo, haifai. Kwanza haiwezekani, kwa sababu wataendelea kuwa wengi. Na mfano ni kwamba wewe ukijiuliza katika tawi lile, wewe ni rais, kama ni tawi la zamani, kwa mfano Dutumi au hapa msikitini, marais wangapi wamepita? Sasa ukisha mlipa, ukishakuwa na mkataba wa kumlipa rais, anaweza kuwepo rais ambaye alikuwepo hapa mwaka 70 akasema, bwana, mimi nimefanya fanya mambo yangu, sasa kila mtu anaenda kwa mwajiri wake bwana, sasa na mimi limenichwea, nilikuwa mwajiri wenu nipeni chochote. Wakisikia tu amesaidiwa na mwingine na mnakuta 40 hapo hatujawahesabia makatibu mbalimbali ambao waliwahi kuwepo hapa na fujo tayari jumuiya imekwishaharibika kabisa. Na yale ambayo yatazungumzwa baadaye katika mada ifuatayo ya uchaguzi, ambako inapigwa vita kabisa vibaya kabisa, masuala ya kampeni na vitu hapo unayakaribisha kwa mlango wa nyuma, na kama ni shetani unamtandikia jamvi, tafadhali bwana kaa hapa, kwa sababu kuwa katibu manake fedha. Kuwa katibu fedha, kuwa rais fedha, ni fedha tu kuanzia kule kwenye tawi tayari yale masuala yote ya hovyo yatakuwa yamekwisha fika kwenye tawi. Kwa hiyo haiwezekani, hawa ndio wenye jumuiya. Unamlipa nani? Kama kusema kwamba baba anadai baba kwamba alipwe, ingawa sisi hatukuizaa jumuiya, lakini ni kitu chetu, kama ambavyo baba mtoto ni wa kwake. Sasa anasema kwamba mimi bwana, mtoto wangu kwa ajili ya kumlisha, kwa ajili ya nini nilipwe? Ulipwe na nani? Ulipwe na nani? Ukimweka pale mfanyakazi atakudai, uweze kumwambia huyo ni mtoto wangu, na atakwambia hasa ndivyo ilivyo, kwa sababu ni mtoto wako unilipe. Kwa hiyo huku hatuna malipo huku kote. Naambiwa hata mwenyewe Khalifa mtukufu anaishi kwa njia zake tu, hategemei katika jumuiya. Unaona? Sasa nimeyasema haya kwa sababu mimi nimetembea katika matawi mbalimbali. Lipo tawi tena, bahati nzuri nilikuwa na katibu mkuu, tumezungumza, wakasema lakini amiri, wewe umezungumza zungumza mahali pamoja hujazungumza kitu gani hicho? Akasema sisi, mimi nazungumza kama rais, malipo yangu vipi? Umezungumza haya mengine na nini sawa, lakini malipo. Nafikiri mimi na mwenzangu tuliona papa nyota nyota, maana ni kama umepigwa kibao pale pale unaziona nyota. No, tukasema enzi hizi miaka, wakati ule nafikiri ilikuwa kwenye miaka 73 ya jumuiya, zaidi ya 70, mtu Anauliza swali hili tena mjini, jumuiya ya mjini ambako angalau watu kiwango chao cha elimu na uelewa ni juu, ndio anauliza hivyo. Nikasubiri kidogo kama atasema kwamba nimekosea, sio kwamba nilitaka kuuliza hivyo. Lakini jamaa akaendelea tu, akusahihisha. Na viongozi wengine walikuwepo pale, hakuna aliyesahihisha. Nikajua naam, tunalo tatizo. Ndio ule msemo ambao nautumia mara kwa mara kwa mkao mbaya wa hovyo kabisa tuliokuwa. Maana hayo ndio yanakuonyesha kabisa mkao wetu jinsi ulivyo. Watu wanauliza hapa malipo vipi, hapa malipo. Ndio maana nimelazimika kutoa maelezo haya ili kuonyesha ya kwamba jamani, tuelewe ya kwamba hii ni kazi ya kujitolea, ni kazi ya kujitolea, lakini tunasema kujitolea, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio mlipaji. Kwa hiyo wote tuwe tayari kuifanya hii kazi kwa moyo, kwa kipindi kile ambacho tumekabidhiwa shughuli hii kuifanya, na tuhakikishe ya kwamba vile vyombo vilivyowekwa kwa ajili yetu tunavitumia barabara. Baada ya kusema hayo, labda kama kutakuwa na swali la haraka sana, kuna dakika chache nizungumzie juu ya fomu. Kuna swali la haraka? Okay, asante. Naona inatosha. Sasa kuna masuala ya ujazaji wa fomu. Tunapozungumzia masuala ya fomu, kwa kweli tunazungumzia masuala ya taarifa, upashanaji wa taarifa. Kwenye matawi kule tuna fomu ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenye ngazi ya tawi. Ya kwanza ni fomu ya usajili. Tunakuwa na fomu ya usajili. Hizi fomu zote hizi kama nilivyosema ni taarifa. Kukaa bila taarifa haifai. Tulikuwa na wakati tupo wangapi? Tupo wangapi hapa nchini? Tunasema labda kwenye 15,000 20. Hakuna taarifa. Dar es Salaam mimi nilikuwa ninaamini ya kwamba pale tupo kama sio 3,000 zaidi ya 3,000. Kwa sababu ya mkao mbaya. Kila tulivyo sasa hivi, kwa sababu sasa hivi huwezi ukatamka tu namba. Namba inakuja kwa kujumlisha. Kuna matawi mangapi? Kila tawi lina watu wangapi? Idadi yao kwa pamoja ndio tunasema hii ni idadi ya watu waliopo Dar es Salaam. Idadi inaonyesha ni takriban watu 900 tu basi Dar es Salaam yote. Kwa nini tulikuwa tunaonekana au tunajiona tuko wengi? Kwa sababu ya mkao wa hovyo, hatujuani, hatujui, hakuna kitu cha kutuonyesha hapa tupo wangapi, na kwa sababu eneo tulilokuwa tunalitumia ni dogo. Wakifika hata watu 400 unaona Dar es Salaam yote iko pale. Kumbe ni kwa sababu ya udogo wa pale mahali. Hili lilikuwa linatubabaisha, mimi imechukua muda, lakini kwa sababu sasa ya utaratibu huu, huna sababu kabisa ya kuwa na wasiwasi kwamba hii mtu amekaa, haiwezekani. Kwa sababu kila tawi lina fomu zake, lina ukiangalia katika faili zao ukijumlisha unapata ile. Na kama kuna aliyeongezeka, tuna utaratibu wa kuonyesha mtu aliyeongezeka kwa kila mwezi kwa utaratibu. Kwa hiyo fomu hizi ni upashanaji wa habari ambao ni mzuri zaidi, wenye kuweza kutegemewa zaidi kuliko kila mtu anafanya vyake. Kwa hiyo kwenye tawi tuna ile fomu ya kwanza ambayo ni usajili kwenye lile tawi. Kila mmoja lazima ajisajili kwenye tawi lake, na anapojisajili katika tawi ni lazima taarifa zake zile zingine ziwepo pale, jinsia yake, kama ameoa au ameolewa, taaluma yake, anafanya kazi gani, ana umri gani. Na haya ni mambo muhimu ambayo mipango mbalimbali ya jumuiya inaweza kutengenezwa. Kwa mfano tunafikiria shule na vitu vya namna hii. Sasa taarifa hizi zinaweza kutuwezesha. Siku hizi kuna hivi vifaa vya kompyuta, ukiwa na programu ambayo inafaa, basi unaweza ukachezea hizi data Kwa njia yoyote unayotaka. Unaweza ukajua miaka 3 ijayo wangapi watamaliza darasa la 7, na katika hao wanawake watakuwa wangapi, wasichana watakuwa wangapi, wavulana watakuwa wangapi, wangapi watakuwa wamejiunga na shule na kadhalika na kadhalika. Unaweza kutafuta mambo mengi tu kutokana na takwimu hizi ambayo zinaweza kutufaa katika mipango ya aina mbalimbali. Kwa hiyo halafu sisi ni ndugu. Hivi ni ndugu gani wa kwako hujui, ana umri gani hujui, amesoma kiasi gani hujui. Hata wewe kama unadai kwamba yule ndugu yangu wa karibu kabisa yule, asema wa karibu yule bwana ana umri gani? Asema sijui. Amesoma yule, asema hilo sijui. Anafanya kazi gani? Sijui. Yaani sijui, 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 inafuta ule udugu wote, anaona huyu tapeli tu, hamna chochote. Sasa sisi tunadai kwamba ni ndugu, sio na ni kweli kabisa ni ndugu. Na utaratibu huu hakuna watu wengine wanaotumia. Hakuna watu wengine ambao wanatumia, iwe ni organization namna yoyote, wanaokwenda kiasi hiki kama jumuiya, kufahamiana kwenye tawi, kipato na nini. Na sehemu fulani nilikwenda katika mkoa mmoja, tukaenda kusalimiana na kiongozi wa wilaya, na tukamweleza kwamba hapa pamepatikana mshindi wa utoaji wa michango. Akasema hebu nieleze. Nikamweleza, na akasema Amiri, umefanya makosa bwana. Hili si swala la kwenu ninyi, hili ni swala ambalo ilibidi mtuhusishe sisi. Mimi ninapata tabu kuwaeleza hao watu ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wao kujitegemea. Sasa hii ni hoja dhahiri ya kuonyesha hao watu wameweza kujitegemea. Usifanye hivi siku nyingine bwana. Kama kuna mahali ambapo mimi ningekwenda ni hapo. Utaratibu wa jumuiya si wenyewe tunauona tu ni wa kawaida tu, ni mambo yetu na nini na, lakini haya ni mambo makubwa, ni utaratibu wa hali ya juu kabisa ambao watu wengine wala hata nusu hawafikii. Ndugu, tunafahamiana kwa sababu ndugu, tupo katika jumuiya iliyo Masihi aliyeahidiwa ametuunganisha. Kwa hiyo taarifa zetu zinakuwemo, lazima hatuwezi tukaanza tu sisi hapa tupo kati ya 10 au 15 hivi. Na hii maana yake nini? Kati ya watu 10 au 15 na kwenye tawi unapata majibu hayo kwenye tawi. Sasa tuna ile fomu ya kwanza ambayo inajieleza yenyewe na ni muhimu mno. Kila ambapo mwaka, tuseme kila unapoanza mwaka ni muhimu sana hii fomu ijazwe, ili wakati wote tuwe na taarifa sahihi. Kuna watu wengine wanahama, kuna watu wengine wamehamia, na wengine wamehama kutoka katika tawi kwenda sehemu nyingine. Kuna wengine ambao wameanza kujitegemea ambapo labda miaka 3 4 walikuwa hawajaanza kujitegemea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujaza angalau mara moja kwa mwaka fomu hizi ambazo sasa fomu hizi ndio zinakwenda mpaka katika ngazi ya taifa na mpaka kwa khalifa mtukufu. Huwa ninapeleka taarifa kwa mwezi taarifa ambayo hizi kama matofali, basi hizi hapa ndio zinakuwa matofali ya kujengea taarifa ambayo khalifa mtukufu anaipata karibu kila mwezi napeleka taarifa hii inayotokana na utaratibu hizi fomu, baadaye inapatikana kwa nchi mzima. Kwa hiyo angalau unaweza kufahamu Morogoro wapo Waahmadiyya wangapi, yapo matawi mangapi, bajeti yao ni kiasi gani, katika mwezi husika wametoa kiasi gani, tangu mwaka umeanza wametoa kiasi gani, ni pasenti ngapi waliokushatoa, kama ni bayati hivyo hivyo. Hakuna nafasi, huu ulimwengu wa teknolojia, hakuna nafasi ya kila mtu tu anaamuka basi katika mkoa wangu wamejiunga watu 100,000. Ha! 100,000 umewapata wapi? Kwa mkao gani? Au katika kitongoji changu mwalimu yuko mahali fulani anasema wamejiunga watu 30 au watu 40. Sawa, si tunamuomba Mwenyezi Mungu ili tufikie siku hiyo, lakini tuwe na ushahidi.
Kwa hiyo hizi fomu hizi si jambo dogo, linakwenda mpaka kwa khalifa. Kwa kila mwezi napeleka kitu cha na hiki kinatokana na humu, na nimempa maelezo kwamba hii sio kwa mimi nimekaa tu, hapana. Kuna fomu ya namna kadha namna kadha namna kadha. Yeye ni kiongozi wetu, lazima tuwe naye kifikra, awe anajua matatizo. Sasa hivi anajua kama Morogoro wamemaliza bajeti yao, anajua ya kwamba kuna mkoa Morogoro, na Morogoro anapafahamu kwa sababu alikuja, anajua Morogoro kumbe wamemaliza na pasenti yake ipo hapa, pasenti ya bajeti yao ipo hapa 111, wamevuka kwa asilimia 11 katika lile lengo. Lakini nimemweleza kwamba pamoja na uvukaji huu sio wao peke yao, kuna mikoa karibu minne tunalo tatizo kwenye matawi kule kwenye matawi. Hadithi sio hivi. Wapo watu kama ni gogo, basi mtu ameonyesha kidole tu, anasema jamani, gogo zito zito zito, ameweka kidole tu hivi hivi. Kuna watu ndio wamebeba lile gogo na wengine kidole tu, anasema jamani zito, kumbe hamna chochote, amegusa tu.